Hapa ni katika kijiji cha Isongole, kata Isongole, wilayani Ileje mkoani Songwe. Daraja hili linalopita juu ya mto Songwe linatenganisha nchi za Tanzania na Malawi. Nyumba zile zinazoonekana upande ule ni katika mji wa Chitipa, wilayani Chitipa nchini Malawi. Wananchi hawa wanaonekana katika kamera yetu ni mchanganyiko wa raia wa Malawi na Tanzania. Wengine hutoka Malawi kuja Tanzania na wengine hutoka Tanzania kwenda nchini Malawi. Pilikapilika zilizopo eneo hili ni sawa na pilika zingine zozote zilizopo katika maeneo mengine ya mijini. Huwezi kuwatambua vyema raia hawa kwamba yupi ni Mtanzania na yupi ni Mmalawi. Hufanana kwa lugha, sura, hata kwa mila na desturi zao. Hali hii ni kati ya mambo mengi yanayoimarisha mahusiano mazuri kati ya nchi ya Tanzania na nchi jirani zinazopakana na Tanzania. Mahusiano ya Tanzania na Malawi yamezidi kuimarika, hususan hivi karibuni baada ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufanya ziara nchini humo. MbeyaYetuOnlineTV imefika katika mpaka huu wa Isongole uliopo wilayani Ileje mkoani Songwe kujionea pilikapilika zilizopo na kuzungumza na baadhi ya raia wa nchini Malawi.
Meme huku unakwenda kufanya nini?
Huku naenda kununua vitu.
Huko bidhaa unazozihitaji huko hakuna, sio?
Eh, huko
Okay, labda ushirikiano unaona kati ya Tanzania na Malawi ukoje?
Ni mzuri tu.
Okay, labda unatoa wito gani sasa kwa Malawi kuja Tanzania na Watanzania kwenda Malawi?
Washirikiane tu vizuri.
Okay.
Mwaona mwe.
Na
Ena.
Huyu wa wapi?
wa wewe wa Malawi?
Eh.
Wa Malawi, ati Malawi biashara zako kisashe na ngoma kabisa.
Ukazya.
Jina lako?
Fika.
Judith.
Kwikala koke.
Kameme.
Uko
Waya kwa kukai.
kugaya.
Kuyuga kucho waya kubo. Muteshe yokon. Eh?
Indu nene wa kumalawi.
Oh, tuache ukuta.
Okay.
Nene yana sikasengo naya kusongora ukamula mafuta ngana kamula ngubweya.
Muteshango. Kidogo.
Habari yako bwana?
Safi.
Kwema?
Mimi kwema kwetu.
Unatokea wapi?
Natoka hapa hapa Chitipa hapa Malawi.
Okay, sasa labda eleza sasa namna ambavyo biashara unazozifanya hapa, uhusiano uliopo kati ya Tanzania na Malawi ukoje?
Okay. Kama mimi ninavyojua uhusiano wetu wa Malawi na sisi ni uko poa sana. Tunafanya biashara kwa uhuru, alafu kuna amani, hamna kitu ambacho hakuna usumbufu wowote ule.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex Kawai. Yeah.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, kama unavyoona hapa, baadhi ya wananchi kutoka nchini Malawi wanakuja Tanzania na Watanzania wanakwenda Malawi. Hii yote ni katika kuimarisha uhusiano baina ya Tanzania na Malawi. Hawa ni baadhi ya watu wanaotokea mkoani Chitipa. Habari yako? Wewe ni Mtanzania Malawi?
Malawi.
Okay, hebu nieleze sasa mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania na Malawi, na huku unakwenda kufanya nini na huko kwenu mambo yakoje haswa?
Aha, huku naenda kuuza nani? Ulezi.
Okay, biashara zako ni ulezi, sio?
Eh.
Okay, na huku hakuna ulezi.
Huku hakuna ulezi.
Okay, wewe unaitwa nani mwenyewe?
Mimi naitwa Wile Chavinga.
Okay, labda eleza mahusiano yaliyopo baina ya Tanzania na Malawi.
Huku Tanzania tunachokuja huku bei za kwetu ziko chini. Kwa hiyo Tanzania tunapata at least ka profit. Mengine vya kununua vingi vinapatikana huku Tanzania. Kwa hiyo saizi tunatembea tu vizuri, lakini nyuma huko hapo alikuwa wanatulipisha, labda na huko unakuta wanakulipisha. Saizi tunatembea tu vizuri.
Okay.
Shukrani.
Asante.
Joseph Mkude ni mkuu wa wilaya ya Ileje mkoani Songwe. Anaelezea mahusiano yaliyopo baina ya nchi hizi mbili za Tanzania na Malawi, ambapo pia ametumia fursa hii kuwaalika wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza wilayani humo.
Hapa sasa ni mpakani. Mpakani, daraja linalounganisha nchi ya Tanzania na Malawi, lakini wilaya ya Chitipa na wilaya yangu ya Ileje. Hawa watu naona hapa ni wa Malawi na wa Tanzania, wanabadilishana biashara zile ambazo zinapatikana nchi ya Tanzania na hasa zinazozalishwa wilaya ya Ileje. Kama unavyoona wananchi wengi wanatoka wilaya ya Chitipa ambayo iko Malawi kuja kununua bidhaa mbalimbali. Na kweli ushirikiano wetu na namna unavyoonekana ni hivi. Kwa siku kama ya leo na siku nyingine zote hao wako huru, lakini tu hawavunji sheria.
Hawatembei zaidi ya kilomita 10 kutoka hapa mpakani kama ilivyo sheria yetu. Lakini hata hivyo tunawalinda na tunawapa usalama. Kama ni matibabu, kama ni dharura imetokea, tunasaidiana. Mara zingine hata kwa mawasiliano na uongozi ulioko Chitipa, nchi ya Malawi. Kama unavyoona mwandishi, ni kwamba serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya barabara ya Mpemba Isongole na ambayo itavuka kwenye nchi jirani hii ya Malawi. Hapa tutajenga daraja kubwa la kuvuka kuunganisha na nchi ya Malawi. Sasa hii ni fursa. Kwa hiyo wafanya biashara moja kwa moja kutoka Malawi wanaweza kaenda Tanzania, alimradi tu kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizopo, kwenda mpaka Mpemba, Mbeya na hata Dar es Salaam. Lakini pia wananchi wa nchi hii pia wa Tanzania ambao wengi wao wakazi wa Ileje, lakini hawapo ndani ya wilaya ya Ileje. Tunatoa wito waje wawekeze. Fursa ndio kama hizi. Tunaona kabisa wananchi hawa wana mahitaji mbalimbali ambayo yangesogea karibu, viwanda vingesogea karibu, wangepata mahitaji mbalimbali kwenda kusaidia. Hii ni fursa pekee ya kibiashara. Kwa hiyo tunatoa wito waje wawekeze viwanda, kilimo na kadhalika, ili kusudi wasikose fursa hii.
Kutoka hapa katika mpaka wa Tanzania Malawi, eneo la Isongole, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.